Leo tunaanza kuzungumza au aidha itakuwa ni mfululizo wa mafundisho kwa kipindi fulani ama kwa vipindi viwili ama vitatu ama vile Mungu atakavyotupa, hata kimoja hata nusu kipindi, lakini kikubwa tutakwenda kuzungumza tutakaa kwenye eneo la kuielewa sacrifice, kuielewa sadaka ama kafara. Sasa nimejua kwamba kuizungumzia kafara au sadaka ya Yesu kabla ya kutambua kafara yenyewe, mara nyingine tunatengeneza umiliki wa kafara na kumwachia mkafarishwa Yesu, na sisi tunakuwa hatuko part ya ile kafara kwa namna nyingine, kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tunataka turudi nyuma kidogo, tuanze kuzungumza kuhusu kafara ama kuhusu sacrifice ama sadaka. Haya maneno yanatumika interchangeably, yanatumika kwa kubadilishana, lakini karibu yote yana maana zinazokaribiana kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikisema sacrifice, kwa wale mliosoma English school nyie mtaelewa, wale wa school bus. Sisi Waswahili tunaisema kafara na Wakristo wanasema sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu inua mkono wako mmoja juu namna hii. Sema, Mungu Baba, asante kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo.
Mungu Baba, asante kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo.
Asante kwa sababu ya neno
Asante kwa sababu ya neno Kristo Bwana yetu.
Kristo Bwana wetu. Alifanyika neno, yeye ni neno, na siku zote ndani yangu amekuwa ndio uzima wangu.
Alifanyika neno, yeye ni neno, na siku zote ndani yangu amekuwa ndio uzima wangu.
Ninalihitaji neno lako kila siku na kila saa, na saa hii ninalitaka tena neno lako liweke uzima ndani yangu.
Ninalihitaji neno lako kila siku na kila saa, na saa hii ninalitaka tena neno lako liweke uzima ndani yangu.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yes, iambie nafsi yako kwamba leo nitaelewa. Jiambie kabisa leo nitaelewa.
Leo nitaelewa.
Bwana asifiwe.
Amen.
So nataka kuzungumza kuanza nyuma kidogo kwenye issue nzima ya sacrifice ama sadaka ama kafara. Ni kitu ambacho kimekuwepo kwa miaka mingi na ni muhimu kwetu sana kuelewa. Kabla hatujaanza kuzungumza significance ya sadaka yoyote, ni lazima tuwe tumeielewa sadaka kwanza tangu mwanzo. Tunaiona sadaka ikizungumzwa ama kafara, sacrifice ikizungumzwa tangu kabla ya Agano la Kale, na inazungumzwa kwenye Agano la Kale, na baadaye tunaiona hata baada ya Agano la Kale kwenye Agano Jipya bado tunaona issue ya sacrifice ni kitu ambacho kimekuwa common across before the testaments na baada ya kuwa na agano. Kwa hiyo hatuwezi kama Wakristo kuignore tu na kuacha hii issue itupite tu na kuiacha ipite masikioni mwetu na watu wengine wasio sahihi ambao pengine wameigeuza geuza kwa maslahi binafsi na ikafanywa kitu fulani ambacho katikati ya waamini sio kitu cha kufurahisha. Mara nyingi tunapozungumza sadaka au unapokutana na messages ya sacrifice, unakuwa unajisikia kutolewa hela, si ndio? Yaani unakuwa unajisikia kwamba hapa leo hii kuna hela ninatolewa hapa, kuna hela mchungaji anataka kuvuta. Ni kwa sababu ya namna ambavyo fundisho kwa muda mrefu limefundishwa. Inawezekana kabisa katika fundisho la sadaka kuna kutolewa hela, inawezekana kabisa. Lakini nadhani kuna umuhimu wa kuielewa katika mapana yake, ili hata kama ukitoa basi ujue unatoa kwa sababu gani, ama usitoe tu, ila utoaji wako uwe na impact. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba nikuambie hivi, chochote unachofanya usipofanya kwa imani, Biblia inasema kwamba ni dhambi. Halo, niko na mtu ndani?
Amen. Yes.
Chochote unachofanya usipofanya kwa imani, Biblia inasema kwamba ni dhambi. Imani ni nini? Ni kuwa na hakika. Kwa lugha nyingine, imani ni kujua.
Kwa hiyo chochote ninachofanya pasipo kujua, yani pasipokuwa na uelewa na ufahamu na kutambua ndani yangu, jambo hilo ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata giving ama utoaji ambao umefundishwa miaka mingi na muda mrefu kwenye makanisa, watu wengine wametoa kwa sababu ya baraka wanazozisikia, sio wanazozijua.
Amen.
Halo, naomba mnifuatishe, hii kipengele ni cha muhimu mno.
Amen.
Sio baraka wanazozijua, ila baraka wanazoambiwa. Kwa hiyo wanatoa kwa sababu ya baraka hizo. Lakini Mungu hataki mwanadamu afanye hivyo kwa sababu Mungu hahitaji hela. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kuko nitakaporudi kuanza kusoma kuhusu sadaka, utagundua kuna mahali ilifika akasema sadaka za wanyama na nyama na nini hukupendezwa nazo. Na kuna mahali aliwaambia hivi, nyinyi mnanichinjia chinjia mang'ombe na manini, mnaniletea mimoshi huku, kwani niliwaambia nina shida ya nyama? Halo, tunafuatishana?
Amen. Yes.
So utagundua kwamba sadaka sio kwa ajili okay, inaonekana kana kwamba ni kwa ajili ya Mungu, lakini Mungu ameiweka kwa ajili yako. Mungu anisaidie ielewe. So tunapoiona kana kwamba Mungu ndo anahitaji, ndo mwenye shida nayo, kuna namna tuna miss the point, kwa sababu hatutatoa kwa imani. Tutakuwa tunatoa kwa sababu tunajua Mungu anapenda kupewa. Lakini naanza kwa kukukatisha kukuambia kwamba Mungu hana shida na chochote alichokiumba.
Amen.
Kwa hiyo hahitaji chochote katika vitu alivyoviumba. Lakini yet sadaka, it is very important. Na mojawapo ya principles za kiungu, mojawapo ni sadaka.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Agano Jipya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ni essential, ni muhimu sana kwangu Mkristo ama believer kuielewa issue nzima ya sadaka na kuielewa deeply. Amen.
Amen.
Katika mojawapo ya vitu ambavyo vimenifanya nifikiri kwamba ninahitaji kujua sana ni kwa sababu ingelikuwa sadaka ni issue tu ya Kristo kumwaga damu yake, alafu Biblia inasema kwamba akalipa gharama ya kutununua kutoka kwenye utumwa wa Torati, si ndio? Akatutoa kwenye giza la Torati. Kwa hiyo sadaka kama ultimate price yake ilikuwa ni hiyo, isingelizungumzwa ama kuonyeshwa kabla ya hata Torati yenyewe kuwekwa. Na kuna maeneo sadaka imetolewa pasipo kuelezewa kwamba ni sadaka. Hata leo hii najua tunapata shida sana ya fungu la kumi. Watu wa neema wanasema I, E, I, E. Sawa, tukakubaliana watu wa neema kwamba fungu la kumi ni fundisho la Agano la Kale. Ila kuna watu wanasema lakini tumelikuta kabla ya agano, hapa vipi? Kwa mtu ambaye yuko shallow kidogo hapo, najua changamoto inaanza hapo. Sababu kuna mtu mmoja aliuliza siku moja akasema, nani alimwambia Yakobo? Tunakubali kwamba fundisho hilo ni la Agano la Kale, lakini nani alimwambia Yakobo kutoa sehemu ya kumi? Halo? Nataka tuvurugane kidogo ili tukianza kupangana tunapangana vizuri. Sawa eh? Unajua sometimes unahitaji kuvurugana kidogo ili tuweze kupangana, tuweze kukaa sawa sawa. Lakini haya yote yako kwenye Biblia yako. Sometimes sio kulishika tu. Kuna watu mmelikomalia kweli fundisho la fungu la kumi. Tutoe fungu la kumi bwana kwa sababu tuko kwenye Agano Jipya nani nani. Sawa. Lakini unajua, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa kutokujua tumeyafanya haya mambo kama nilivyosema, kama mambo fulani anayotaka Mungu, lakini hatuielewi significance ya kile kitu, and therefore haina umuhimu kwetu. Na ikikosa umuhimu kwetu, tunakuwa tumevunja mojawapo ya kanuni za muhimu sana kwenye njia tunayoipita. Na kwa sababu hiyo, yako mambo mengi sana tutapata majibu yake katika Ukristo, kwa sababu mambo mengine ni kanuni tu. Amen.
Sasa sadaka ilianza kuzungumzwa tangu mwanzo, lakini pia ilianza kutolewa tangu mwanzo. Hamjawahi kuelewa. Kwa mfano ninyi watu wa hapa, kabla wote mmesoma historia mkaambiwa jinsi ambavyo walikuja wamishonari, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wamishonari wamekuja na dini, na Yesu huyu ambaye wamishonari wamefundisha habari zake, walifundisha tukiwa tunamuona kwa macho, yani watu wakiwa wanaona kwa macho yao. Kwa hiyo Yesu ameingia Afrika kwa meli. Halo?
Amen.
Jamani, naomba tufuatane. Yesu amekuja Afrika kwa meli, si ndio? Mliosoma historia si mnafahamu mpaka mwaka, si ndio?
Ndio.
Walikuja mnasema kina David Livingstone, si nani. Nimemwona mtumishi wa Mungu John ameenda kupiga picha na sanamu ya huyo jamaa alikuwa ndo Livingstone au ndo nani aliyekuja nayo. Kwa hiyo kabla ya hawa wazungu kuja, kulikuwa na utaratibu gani wa kiibada? Kulikuwa na utaratibu. Ukienda kule Mbozi mzee, kulikuwa na utaratibu gani? Kulikuwa na utaratibu fulani. Ukirudi kule nyumbani kule Kibosho, ukirudi kulikuwa na utaratibu wa ibada. Na katika utaratibu ule wa ibada, ambapo kumbuka Yesu hajapanda meli bado kuja huku miaka hiyo, kwa sababu 1800 huku kwetu Yesu alikuwa hajafika bado, si ndio? Tunakubaliana, si ndio? Ama walikuwa wanajua habari? Ila wazee wetu walikuwa wanafanya ibada walizokuwa wanafanya. Sitaki kuzungumzia kwa miungu yao gani, sitaki kuzungumza, sio somo langu la leo. Lakini nataka uone kipengele kimoja kwamba katika vyote walifanya kulikuwa na sadaka, kulikuwa na kafara ambazo zilikuwa zinatolewa, na mpaka miaka ya leo. Mzee Sishe ni shahidi, japokuwa yeye hafanyi, lakini ni shahidi kwamba kule kwao kuna wazee ambao bado wakienda kutoa kafara zao kwenye milima yao inayojulikana, wakazungumza kuhusu mvua, mvua inanyesha. Yuko hapa, mnaweza mkamuuliza tukimaliza ibada, lakini mimi nataka mwenyewe nikalime maeneo hayo hayo ambako kuna hao wazee, kwa sababu kuna uhakika wa mvua. Lakini ni sadaka ambazo haziko kwenye elimu hii ya wazungu waliotuletea. Naomba uelewe kitu kimoja, sitaki kudiscount chochote kwenye Ukristo, sawa? Nataka tu kukufikirisha mind yako na kuanza kugundua kuna kitu cha msingi ambacho tunatakiwa kukielewa, ambacho pengine kilikuja kikapita juu juu, kikavuruga maana halisi ama kikaondoa uzito wa lile jambo lenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sacrifice ama hizi kafara tumeziona tangu mwanzo, tumeziona zikipita, zimekuja zimetufikia, tukaja kukutana na ya Yesu. Asa haya yote nitayazungumza kwa hii tutaenda mpaka tutaifikia hiyo sadaka ya Yesu huko mbele, ila nataka tu tumejenga msingi ambao utatusaidia kuweza kuielewa. Kuna mambo huwa mnasema, mnafahamu kusema spirituality, si ndio? Spirituality, spiritual, mambo ya kiroho, si ndio?
Ndio.
Na ni lugha tu, hayo ni maneno. Spirit, ritual. Spirit, ritual, spirituality. Maana yake ni jambo, kuna mahusiano kati ya rituals. Rituals nini? Ni matambiko, si ndio?
Ndio.
Kuna kuwaga na tambiko ama tambiko ambalo ni namna ya kibinadamu ama namna ya kimwili, namna physicality ya kifizikia inapofanywa kugain access katika ulimwengu wa roho, ama tunapoviunganisha hivi vitu viwili cha kifizikia na cha kiroho, ndo tunapata hiyo spiritual. Kwa hiyo sadaka zote zimekuwa considered kama jambo la kiroho, something spiritual, kwa sababu it's a ritual. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It is very important kuanza kulielewa hili, kwa sababu kuna maswali mnayo mengi sana mnaonaga noma kuyauliza, kwamba kwa nini kuna mambo mtu akiyafanya kuna vitu vinatokea kwenye ulimwengu huu wa mwili.
Yako hayo maswali kwamba tu tutaki kuyauliza. Hata kama wazee aliowasema nao wasema ni kweli, si ndio? Wewe umekaa Mbeya, ni kweli wapo, si ndio? But wanafanya kitu fulani hivi spiritual. Kuna muunganiko fulani hivi wa spirit na rituals. Mtu anapata access kwenye ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sadaka ni spiritual, ni jambo la kiroho. Usipoielewa namna hiyo utayafahamu kama mahitaji ya Mungu, hatutaelewana huku mbele tunakoelekea. Sadaka sio mahitaji ya Mungu. Sadaka ni jambo la kiroho. Sadaka ni spiritual. Kuna mahali ambapo ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili wanakutana na kunakuwa na mabadilishano. Sisi tunasema jambo hili ni spiritual. Na tabia ya sadaka kokote ambako imetolewa imeleta effect ya kuzunganisha hizi limwengu mbili. Kwa hiyo kabla hatujarukia sana kufika kwenye sadaka ya Yesu, tuanze kwanza kuielewa hii essence yenyewe ya sadaka. Hallelujah.
Amen.
Kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya ngapi pale? Sura ya 3. Hizi sadaka kwa wale wanaoandika, mimi leo mimi kwenye hii safari nitakayokuwa nayo nitazungumzia tu mambo mawili kwenye hizi sadaka, makusudi mawili. Ya inawezekana yako 7 na inawezekana nikifika katikati yakaongezeka mengine. Lakini nitazungumza tu mawili ya hizi kafara ama sacrifice ambazo zinatolewa. Moja, kwa asili sacrifice zimekuwa zikiprovide covering, au niseme zimekuwa zikifunika. Sawa eh? Tumeshakubaliana kwamba ni jambo linalofanyika kimwili lakini kuaccess kiroho, kuaccess ulimwengu wa roho, ama ni jambo linalofanyika kati ya physicality na spirit. Sawa sawa. Ukiwa na makusudi hayo, covering ama kufunika, na nyingine ya pili kuwakilisha. Hiyo nimesema tu kwa mtu anayeandika, ili tutakapokuwa tuna flow atakuwa anaelewa yale ambayo tutakuwa tunayazungumza. Sasa tunaposema covering ama kufunika, kitu kinachofunikwa ni kinafunikwa ili madhara yake yasidhuru nje, si ndio? Nikisema madhara, unajua mara nyingine kuna kitu hata ukiona kinakuwa na madhara, si ndio? Kwa sababu umeona.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi usione ili madhara yake yasikufanye nini?
Tokea.
Yasikupate. Wote hapa tunavaa nguo, si ndio?
Ndio.
Kwa nini tunavaa nguo? Tunajisitiri, si ndio? Halo?
Ndio.
Tunajifanya nini?
Tunajistiri.
Tunajisitiri, kwa sababu tusipojisitiri, tukitembea hivi hivi bila nguo, disaster zikawa ziko nje, kuna effect ya kuona disaster. Halo?
Ndio.
Kwa hiyo disaster sio kwamba unakuwa huna, unazo, lakini hazitusumbui sisi wengine kwa sababu umezifunika, ziko covered.
Ndio.
Lakini umewahi kugundua, sijui ni wangapi hapa, labda umewahi kuvaa nguo imechanika ama nguo ambayo haiko vizuri, yaani labda ni fupi sana, haiko vizuri. Kuna namna wewe mwenyewe unakuwa uncomfortable.
Ndio.
Sijui kama unaelewa. Kwa hiyo hata kama ulikuwa na mwendo mzuri, unaweza kujikuta una kamwendo fulani hivi kama cha kuku wa kienyeji. Wanaita kuku walk. Kumbe kale kamwendo ni kwa sababu ya pengine mpasuo wenyewe ulivyokaa. Ukipiga hatua zako za Kichaga zile za kuzoea Wachaga watembeage hivi, ukipiga ile hatua, ule mpasuo unaweza ukawa unazungumza mambo mengine, na kwa sababu hiyo wakaathirika walioko nje ya mpasuo na wewe ulioko ndani ya mpasuo. Kwa sababu hiyo tunahitaji covering. Kwa sadaka Imetumika kwa minajili hiyo hiyo ama kwa namna hiyo hiyo kumpatia kiumbe katika mwili covering against something ama kumfunika dhidi ya jambo fulani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3, tukisoma kuanzia mstari ule wa, hebu soma kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 11, tuseme mpaka wa 11.
Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu mstari wa ngapi mwisho?
Ishia tu hapo hapo. Sawa eh?
Ndio.
Adamu, Biblia inasema kwamba walipofunguliwa macho wakaona kwamba wako uchi. Sawa eh?
Ndio.
Wakaona kwamba wako uchi, wakajificha. Asa nataka tuanze kuisikiliza hii na kuielewa kama wanazuoni, sio tu kama mtu tu anayesoma kawaida. Kwa sababu kama uchi wa Adamu ndio uliokuwa issue sana ya kumficha au ya kumkimbia Mungu, bado kidogo ukiisoma hii story kuna uwalakini. Kwa sababu tunaona Adamu amefunguliwa macho, ameona kwamba yuko uchi, wamejificha. Lakini ukiendelea kusoma chini utaona mstari unaoendelea pale mbili, unaona kwamba akajifanyia majani ya mtini wakajifunika. Kwa hiyo problem ya uchi ikawa iko solved. Kwa hiyo Adamu alishamaliza tatizo la uchi kwa kuvaa majani. Lakini yet Adamu alijificha mbele za Mungu kwa sababu issue haikuwa ule uchi peke yake wa mnyama au mnaitaka uchi wa mnyama, si ndio? Kwani usi wa binadamu? I don't know, lakini anyway, haikuwa ile issue ya uchi inayoonekana kwa nje. Kuna elimu ambayo Adamu alikuwa ameipokea, ambayo elimu hii imembadilisha Adamu kwenye position aliyokuwepo mwanzo. Na baada ya kubadilishwa kwenye position inamweka kwenye hatua ambazo Adamu hawezi kupokea ambacho alikuwa anaweza kupokea mwanzo kwa sababu ya elimu ambayo Adamu ameipokea.
Amen. Amen.
Jambo hili jipya lililoingia kwa Adamu linamzuia Adamu kuweza kuwa na fellowship na Mungu, sio Mungu kuwa na fellowship na Adamu.
Yeah.
Utagundua kwamba baada ya wao kupitia walichokipitia, Mungu alikuja bustanini akamtafuta Adamu na akamuuliza uko wapi? Mungu ninayefahamu mimi ana uwezo wa kuona kila mahali. Kwa hiyo alikuwa anajua geographic location ya Adamu, lakini kuna position katika spirit ambayo huyu mtu alikuwa ameenda mbali na Mungu kwa sababu ya kile kilichotokea ndani yake.
Yes. Amen.
Asa kilichoingia ndani ya Adamu ambacho ndiyo hatari, sio uchi wa nje, bali kuna kitu kiliingia kwa Adamu ambacho hicho kilikuwa kinampunguzia Adamu privilege. Na kwa sababu hiyo sasa Mungu anakuja kufanya reconciliation, anakuja kujaribu kureconcile na kumweka Adamu kwenye position ambayo ni sahihi. Mungu ndio mwanzilishi wa hizi mnazoziita kafara, sacrifices. Adamu alifanya kitu katika mwili akajifunika, lakini yet akajificha mbele za Bwana.
Yes.
Mungu alipokuja na kumuuliza ulikuwa wapi, alivyomuelezea story yake, angalia Mungu alichokifanya. Alimwambia niko huku nimejificha, nimejigundua kwamba niko uchi. Swali alilomuuliza sio kwa sababu gani kwamba Yes, Mungu hakuwa anashangaa uchi wa Adamu, ila alimuuliza ni nani aliyekuambia. Kwa lugha nyingine, there is a part of information, ama kuna sehemu ya taarifa ambayo ikiingia ndani ya mwanadamu inaweza kumbadilisha dira ya mwanadamu. Na dira yako ikibadilishwa ina uwezo wa kushift position yako. Hello?
Amen.
Ndio maana Mungu anapokuja, tumekaa kwenye maombi muda mrefu, tunaomba kweli kweli, tunamuomba Mungu, lakini malaika anapoachiliwa kuja kwako unashangaa hamkutani kwa sababu ya position ambayo umekuwa. Kuna position umeswitch, umekuwa position nyingine. Lakini ili kurudi kwenye ile position sahihi, kuna mambo yanatakiwa yafanyike.
Yes.
Tunaona Mungu akamuua mnyama kwa mara ya kwanza. Biblia inasema kwamba akafanyiza kutoka kwenye ngozi ya mnyama akamvika. Sasa nimesema tuijifunze hii kama wanazuoni, kwa sababu issue ingekuwa ni uchi peke yake, majani yalikuwa yameshaanza kutumika.
Ndio.
Ilikuwa ni swala la kuendelea kuadvance kwenye kuyashona tu vizuri. Kwa mfano mkeka saizi ukijifunikia mkeka kuna mtu anakuona. Tumeadvance kwenye kushona, si ndio?
Yes.
Lakini Mungu alifanya kitu ambacho hakuwaambia wao kwa sababu ulikuwa sio wakati wao. Kulikuwa ni wakati mambo aliyoyafanya aliyategemea kizazi cha kwetu kiweze kuja kuitambua kodi iliyoko pale na kuelewa kile Mungu alifanya. Kwa hiyo Mungu hakuzungumza maneno mengine, alimuua mnyama, akatoa ngozi ya mnyama, akawafunika. Kutokea hapo Adamu hakumuogopa tena Mungu. Sio kuna mtu anaelewa kitu. Adamu hakumkimbia tena Mungu. Sitaki kuamini kwamba kwa sababu ya ile ngozi, kama ngozi ilikuwa ni kifunikio tu, lakini kwa sababu ya tukio alilolifanya Mungu la kuondoa uhai wa mnyama mwingine kwa ajili ya kumshield ama kumcover Adamu, ili Adamu sasa kwenye mind yake asitazame kama aliyeuchi, bali atazame kama aliyefunikwa.
Yes. Amen.
Christianity, Ukristo unakuwa mgumu kwa sababu ya miwani tulionayo. Kama uelewa wetu sio sahihi kwenye kile kilichofanyika ili kiwe na madhara juu yetu sisi, tutaangalia kama tuko uchi, na kwa sababu hiyo tutamuogopa Mungu. So sadaka kwa mara ya kwanza ikatumika for covering, ikamfunika Adamu uchi wake wa nje, lakini ikafunika na uchi wa ndani. Hello?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu kama tuko tunaenda pamoja, nipungie tu hivi tu niwe na imani. Hallelujah.
Amen.
Kwenye ukiendelea pale mbele, nafikiri mstari wa 21 na 22 pale anasema Bwana Mungu akafanyiza Adamu, yes, na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Sasa najua hii story tukiisoma kwa yule Mungu tuliyemjifunza mwanzoni kabla hatujafunguliwa macho, ni kama Mungu alikuwa na maasira. Maasira alikuwa nayo na hawa jamaa kwa sababu ya kula tunda. Japokuwa ukimsoma hauoni hivyo. Unaona Mungu aliye composed, aliye na mahesabu. Anasema watu hawa wameshajua sasa mema na mabaya. Kwa hiyo watu hawa tuwazuie wasije wakatwaa kwenye ule mti wa uzima wakala wakaishi milele. Worry ya Mungu ilikuwa ni kwamba wasije wakaishi milele katika condition waliokuwa nayo. Kwa sababu condition waliokuwa nayo imebadilika, kuna kitu kimeingia ndani yao katika namna isiyo sawa, ama kinachowa compromise ndani yao. Baada Ya Mungu kumuua yule mnyama na kumfunika, hali ya Adamu ilibadilika. Haikuwa tena hali ya kumkimbia, kwa sababu ni kama vile mambo yalikuwa yamekuwa sawa. Ila kumbe dhambi ya Adamu haikuondoka kwa sababu ya ule mnyama aliyeuawa, ila ilifunikwa. Na kwa sababu yeye kampa ujasiri wa kuweza kuendelea mbele na Mungu. Tunaelewana?
Ndio.
Kwa Mungu akasema basi hebu tumzuie asije akala akaishi milele. Mungu hana tatizo na yeye kuishi milele, ila tatizo lake lilikuwa na kile kilichokuwa ndani yake lazima kiondoke kwanza, kwa sababu this time around kimefunikwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Waebrania, dhabihu ama sadaka ambazo zimetolewa, hiyo tumeiangalia moja ambayo Mungu alitoa kwenye agano kabla ya agano la kale. Na baada ya hapo zikaendelea sadaka, zikaendelea kafara kuendelea kutolewa. Lakini kafara zilizokuwa zikitolewa nyingi zilikuwa zina fall kwenye hii category, covering, kufunika. Kuna mtu mita chache kutoka hapa ameshaanza kunielewa kitu, kwa sababu kama ina uwezo wa kufunika, sitaki kusema inafunikani, lakini tu kama ina uwezo wa kufunika, maana yake ina uwezo wa kutumika.
Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Jamani, kuna raha katika kuzielewa hizi siri. Watu wanaoweza kuzielewa siri katika ulimwengu wa roho, una navigate pasipokuwa na mipaka. Ndio maana kuna watu kwenye agano jipya nimewakuta wanaamini neema kama sisi, na wanakubali kabisa kwamba hatupaswi kutoa fungu la kumi kwa mujibu wa sheria ya Torati, lakini wanatoa fungu la kumi katika mapato yao. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Nionyeshe mtu anayejua neema, nitakuonyesha mtu anayeishi juu ya sheria. Halo?
Amen.
Sio kama mnanielewa eh? Yaani kuna kitu sikutaka kukisema hapa, lakini kwa sababu kimejirukia hapa, ngoja nikiseme kwanza, nitakuja kukizungumza vizuri baadaye. Nimekuja kugundua kwamba pasipo kufahamu, watu waliojifunza habari za neema ya Yesu Kristo na habari za mwisho wa Torati, habari za Kristo kuwa mwisho wa Torati, wameishi chini ya sheria na wala sio pasipo sheria, kwa sababu wamejikuta wamejilimit sehemu moja na kusema hatuwezi kutoa kwa sababu Kristo ni mwisho wa sheria. Wakashindwa kujua kwamba Kristo ni mwisho wa sheria, ni mwisho wa Torati. Kwa hiyo haulazimishwi kutoa fungu la kumi kutoka kwenye mapato yako kwa sababu ya sheria ya Musa ilivyoagiza. Lakini haikunyimi kutambua sheria ile ilikotokea ilikuja kwa madhara gani ama kwa faida gani, na kupita kwenye hiyo ili kuishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mtu mmoja mita chache kutoka hapa alivyoniangalia, naomba hii niache nije nilizungumze baadaye. Lakini ninachosema ni hiki, nitakuja kuizungumza baadaye. Sawa eh?
Amen.
Ninachosema ni hiki. Sababu ama makusudi ya sadaka, makusudi ya kafara ilikuwa mmojawapo ni kufunika. Watu walipofanya makosa walichinja mnyama wakatoa kafara ya kujifunika hasira ya Mungu isiwafikie. Halo? Kuna mtu anaiona njia hapo, kuna ka loophole kako hapo.
Amen. Yes.
Sitaka tafsiri sana kwa sababu kanatakiwa kwa ajili ya watu wenye akili tu. Hata kwenye jamii zetu kabla hatujamjua Yesu, kuna mambo yalikuwa yakitokea, tunakwenda kuchinja Ili yale madhara yasiendelee kwenye familia. Halo? Hebu tuache kuwa walokole kwa dakika moja.
Amen.
Na waomba tu mnisaidie kwa hii nusu saa iliyoko hapa mbele. Naomba usiwe mlokole kabisa, tuongee kwanza. Tuongee tu afu tuelewe, afu baadaye tutarudi, kila mtu ataendelea kuwa mlokole. Sawa? Sisi mimi natoka Kilimanjaro. Kule Kilimanjaro wengi mnapajua kama Moshi, si ndio?
Ndio.
Lakini mkoa ni Kilimanjaro. Moshi ni maarufu tu. Kuna mambo yalikuwa yakitokea kwenye familia. Mfano, mtoto anaweza kazaliwa kwenye familia, alafu mtoto akawa anaumwa, analia masaa yote. Wazee wanakuja pale wanamwangalia, wanasema huyu kuna changamoto kidogo ya jina. Yaani hilo jina alilochukua, hilo jina kidogo haliko sawa, yaani kuna shida kidogo hapo kwenye jina. Maana sisi wengi tulikuwa tunaitwa majina ya ancestors wetu. Sawa eh? Kwa hiyo wanatoka wanaleta kama mbuzi, kanachinjwa kama mbuzi, wanaita mbuzi ya jina. Wale mtakaolewa uchagani na mtakaooa uchagani na semina hiyo hapo. Alafu akishachinjwa, hii nawaambia ukweli, nimesema sio walokole kidogo, sawa? Akishachinjwa yule mnyama, yakafanyika mazao, akazungumza maneno waliozungumza, yule mtoto kuanzia hapo anakuwa amepatana na lile jina, wako shwari, anakuwa vizuri, husikia akisumbua tena. What is that? Nazungumzia kafara. Niko kwenye sacrifice, niko kwenye, nikisema kafara mnaogopa. Niko kwenye sadaka. Manake kuna kitu katika ulimwengu wa roho ambacho hawa watu wanakielewa, wanakiaccess kwa kutumia ulimwengu wa mwili, kwa kutumia sadaka. Wakaki-access na mambo yakatulia. Kwa hiyo imetumika kama cover, imetumika katika mazingira mengi mnayoyajua kwenye Biblia na yale tunayoyajua mtaani. Imetumika to cover. Lakini katika eneo hili la kukava, mara nyingine ilikuwa haiondoi kile halisi, ila ilikuwa inafunika madhara ya kile halisi. Halo?
Amen.
So nikitumia mfano huu tu wa jina, jina yule mtu anaendelea kubakia nalo. Na kama jina lilikuwa linamsumbua kwa sababu ya maybe huyo ancestor aliye hilo jina lake, I don't know linakuwa na issue gani, sio mtaalamu sana kwenye hayo mambo. Lakini tulipochinja tukatoa sadaka, yule mtu akawa salama, lakini akabaki na lile jina. Kwa hiyo operations nyingine zinaweza zikawa zinaendelea, lakini madhara yake hayatamuaffect kwa sababu ya sadaka iliyokaa katikati yao. Kwa hiyo sadaka ama hizi kafara, sacrifices, zimetumika namna hiyo tangu enzi. Kwa hiyo alipofanya Mungu kwa Adamu na Eva, haikuondoa kilichokuwa ndani ya Adamu, haikuondoa kilicholeta shida ndani ya Adamu, ila ilifunika kile kilicholeta shida ndani ya Adamu. Tuko pamoja?
Amen.
Tuendelee mbele kidogo. Kuna tukio jingine la sadaka likaendelea mbele. Kwa hiyo kitabu cha Walawi nafikiri mnafahamu. Yakaja sasa maelekezo ya kwamba mtu utakapokuwa kwa sababu ya dhambi ambazo ni chukizo mbele za Mungu, akatoa maelekezo, utachukua mnyama, utaweka mkono juu yake, utazungumza dhambi zako na nini na nini na nini, alafu mnyama huyo atachinjwa. Alipokuwa akichinjwa ule mnyama, amani ilikuwa inakuwa juu yako. Ile hukumu ya dhambi haiwi tena juu yako. Kwa sababu gani? Umekuwa covered. Ndugu zangu, natamani sana tuende pamoja kwa sababu huko mbele kutaleta sensi sana baada ya kuyaelewa haya. Nisema kitabu gani kile? Waebrania sura ya 10. Ya, ikita prove hicho ambacho nilikuwa ninasema. Kusoma mstari wa 2 mpaka wa 4 pale.
Kama ndivyo, je, dhabihu hazingekoma kutolewa? Kwa maana waabuduo wakisha kusafishwa mara moja, wasingejiona tena kuwa na dhambi?
Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila mwaka. Maana haiwezekani damu ya mafahali na mbuzi kuondoa dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kionjo kimoja tumekiachia hapo, kwamba haiwezekani damu ya mafahali na wanyama, mbuzi ama nini, kuweza kuondoa dhambi. Maana yake ni kwamba there are issues ambazo damu za wanyama ama hizi sacrifice haziwezi kuondoa, lakini zilifanyika sana kwa sababu zilikuwa zina provide covering. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nitakapoendelea huko mbele utaanza kuyaona impact za haya kwenye sadaka mbalimbali ambazo tutakuwa tunazipitia. Sawa eh? Sababu ya pili nimezungumza nikasema representation, si ndio? Representation. Hii ya kwanza imekava sana kuanzia Agano la Kale, kuanzia kabla ya Kristo tuseme, imekava sana humo. Mengine tutakuja kuyagusa mbele tunavyoenda, lakini imekava sana humo. Hasa representation ama uwakilishi. Katika Agano Jipya tunaiona sana sadaka sasa ikisimama katika hii function nyingine ya uwakilishi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4. Tusome mstari wa 2 mpaka wa 4 pale pia.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Amen. Mgeukie jirani yako mwambie unaelewa.
Umeelewa?
Mwambie unaelewa.
Umeelewa?
Mwambie mimi ninaelewa.
Mimi ninaelewa.
Tunaona kwenye kabla ya agano sadaka maarufu sana tunayoifahamu ya Kaini na Abeli, na wengi tunaitolea mfano sana, na anasema inanena mema mpaka leo.
Yes. Ndio.
Kuna kitu very profounding hapa cha kukielewa. Watu hawa wawili nimesoma kwenye historia, sioni maelekezo ya namna ambavyo walianza kutoa sadaka.
Yes.
Sijaona maelekezo, labda kwa vitabu vingine ambavyo viko nje ya Biblia ambavyo bado sijavifanyia kazi. Lakini tunaona Kaini ambaye ndio mtoto wa kwanza kwa mujibu wa Biblia wa Adamu, tunamuona anafanya kazi gani ya ukulima, ambayo ndio iliyokuwa kazi ya baba yake Adamu. Watu wengi najua tuko fascinated sana na Habili, I mean na huyo Habili ambaye yeye alikuwa ni mfugaji, alikuwa ni mchungaji. Yeye ndio baba wa wachungaji. Lakini huyu Kaini alirithi kazi ya baba yake kwa sababu baba yake ndio mkulima wa kwanza.
Yes.
Kwa hiyo alikuwa katika grounds za baba yake. Na siku hii watoto hawa wawili tunaambiwa wakaja kutoa sadaka mbele za Mungu. Wengi tunasema Kaini alitoa sadaka mbaya, Abeli alitoa sadaka nzuri, si ndio?
Ndio.
Ndivyo wengi tunafahamu, si ndio?
Ndio.
Naomba mjiandae kwa maandiko ya kuthibitisha hilo. Sawa sawa, eh? Msione tu pale alivyosema anamwambia kwamba kwani usingefanya sawa usingekubaliwa. Alafu mnajumlisha 1 na 2, mnasema na huyu naye alifanya vinono. Kwa sababu pale Biblia imeandika kwamba Habili alitoa vinono, si ndio?
Ndio.
Ukisoma huku chini inasema baada ya Kaini kuanza kunungunika, alimnungunikia Mungu kwamba Mungu, inakueje? Mbona sadaka yangu haipokelewi alafu ya huyu bwa mdogo inapokelewa? Mungu akamwambia kwamba kwani na wewe ungefanya sawa isingepokelewa? Kwa hiyo sisi tumejumlisha tukasema kwamba ya Kaini ilikuwa mbaya. Na wale Wachaga humu ndani wakasema kwamba kwa sababu Mungu halagi cabbage, Mungu anapenda nyama nyama za kuchoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mboga mboga sio mambo yake. Lakini tukae kama wanazuoni tuangalie vizuri pale. Kuna kitu profound ambacho kilikuwa kinazungumzwa kwenye huu mfano au hii metaphor ambayo imetumika kwenye hizi sadaka za hawa watu wawili. Mmoja alitoa mazao yake ya kwanza, obviously alikuwa ni mazuri, Lakini mwingine akatoa sehemu ya. Sasa sadaka za watu hawa zilikuwa zinafanya kitu tunaita, zilikuwa zina represent, zina wa represent mbele za Mungu. Kwa hiyo ile sadaka ilipokuwa inatolewa, sadaka ilikuwa inaungua kama yeye. Naomba hapa tukae pamoja, naomba tuweze kuelewana vizuri. Sadaka ilivyokuwa inatolewa haikuwa ile nyama ambayo ilikuwa inaungua. Kilichokuwa kinamfikia Mungu ilikuwa ni yeye aliyetoa.
Yes.
Kwa hiyo Habili alivyotoa yeye, moshi ulienda juu kwa sababu yeye alipokelewa mbele za Mungu, lakini mwenzake hakupokelewa. Hebu tuende hapa chini kidogo, tuende kwenye Mungu, naomba unisaidie. Hebu Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11, hebu soma mstari wa 4 pale.
Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Halo?
Amen.
Jamani, tuko pamoja? Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. This is very important. This is very important. This is very important. Hawa watu wawili wametoa sadaka, lakini tumeona ya kwanza imekataliwa. Kilokole tulifikiri kwamba sadaka ndio iliyokuwa na tatizo, tukasema Mungu hapendagi cabbage, Mungu hapendi matunda na mboga mboga, lakini tunaangalia kazi aliyopewa Adamu siku zote ilikuwa ni hiyo ya mboga mboga na matunda, na ndicho kilikuwa chakula chake. Kwa hiyo hiyo ni sababu very cheap, ila tunakuja kuona hapa mbele mwandishi wa kitabu cha Waebrania anazungumza, anasema kwamba sadaka ya Habili ilikubalika kwa sababu alitoa kwa imani. I mean haijatosha. Yaani alitoa kwa nini?
Kwa imani.
Kwa imani. Anapofanya kitu mtu kwa imani, manake anakuwa transformed. Yeye ndio anayewakilishwa na ile sadaka iliyoko pale mbele. Kwa hiyo kinacho exist sio ile nyama inayochomwa, ni yeye ana exist.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Mungu hakuipokea sadaka kama sadaka ya Habili, alimpokea Habili mwenyewe. Ndio maana Biblia inazungumza, anasema mpaka leo inanena mema ile sadaka. Ile sadaka inanenaje mema na kati moshi ulishaisha na ilishazimika? Kwa sababu Habili anafanya nini? Ananena mema. Kuna mtu tunaelewana vizuri?
Yes.
Ngoja niwaambie ndugu zangu, nataka tuvuke sehemu moja ambapo tutatoa sadaka na kuelewa tunavyotoa sadaka. Tutatoa sadaka na sadaka kuwa na impact. Kaini sadaka yake ilikosa impact kwa sababu sadaka yake ilikuwa ni mazao, haikuwa yeye mwenyewe. Halo?
Amen.
Anasemaje? Anasema itoeni miili yenu kuwa dhabihu. Kwa sababu gani? Ndio sadaka inayopendeza mbele za Bwana, si ndio?
Ndio.
Itolewe nini? Miili. Asa ndugu zangu, ni wangapi wanatoa miili? Yaani unakata kipande unachoma, kwa sababu dhabihu ili iwe dhabihu unaiteketeza, si ndio?
Ndio.
Achana na sadaka zetu za kisasa, unaiteketeza ile dhabihu. Hata tukitoaga sadaka, kwani wanakurudishia? Sina kwaga imeenda, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ninapozungumza kuhusu utoe mwili wako, yaani Irene, unatakiwa utoe mwili wako sadaka, uchome mwili wako ili umfikie Bwana, iwe sadaka. Alichokuwa anajaribu kukifanya hapa ni kimoja, kwamba kwa kile unachokifanya ukifanya kwa imani inakuwa kana kwamba ni wewe. Yaani ile sadaka ambayo ni kitu cha nje, ni kitu physical, lakini kwa sababu ya ritual ambayo inafanyika, kile kitu kinakuwa spiritual. Kwa hiyo unakuwa ni wewe kwa sababu unawakilishwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sadaka inatupa uwakilishi.
Amen.
Tutaelewana tu taratibu huko mbele tunakoelekea. Habili, Biblia inasema ananena mema mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu aliwakilishwa na ile sadaka. Yeye alipotoa sadaka, alitoa kwa imani. Alilolifanya lilikuwa kwa imani. Kwa hiyo Mungu alipotazama ile sadaka, akamuona Habili, akamkubali.
Akamtakabali. Lakini Kaini inawezekana alitoa kwa sababu ilikuwa inapaswa kutoa sadaka, lakini moyo wake haukuwa pamoja na ile sadaka. Sadaka, mojawapo ya kazi ama dhumuni la sadaka ni uwakilishi. Inaweza kabisa. Na naomba usinielewe vibaya wala tofauti. Na mtu mmoja mita chache kutoka hapa anaweza akaniuliza kwamba na sisi sasa hivi watu wanapotoa hela, na je na yenyewe ni sadaka? Kwa sababu kwenye Agano la Kale hela haikuwahi kuwa sadaka. Si unajua hiyo?
Yes.
Lakini tuko kwenye Agano Jipya, je, hela inawezaje kuwa sadaka? Kaini na Abeli walichokifanya ili kukamilisha kitu kinachoitwa sadaka, walitoa kulingana na waliko invest nguvu zao. Kaini aliinvest nguvu yake katika mashamba, akatoa alivyovipata kwenye mashamba. Habili aliinvest nguvu yake kwenye ufugaji, akatoa alivyovipata kwenye ufugaji, kwa sababu vile alivyovipata kwenye ufugaji vilikuwa ni sehemu ya nguvu yake. Kwa hiyo nguvu yako ni wewe, pasipo wewe hakuna hiyo nguvu.
Yes. Ndio.
Halo?
Amen.
Kuna watu tunafanya biashara leo lakini hatuoni maendeleo kwenye biashara zetu kwa sababu kuna component fulani ya muhimu ina misi. Na asubuhi ya leo nitakwambia kwamba mojawapo ya kitu ambacho kina miss kwenye biashara za watu wengi ni ile nguvu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ninaposema nguvu simaanishi misuli. Misuli haifanyi kazi. Misuli inasaidia kufanya kazi. Kuna mtu anaelewa Kiswahili?
Amen.
Misuli haifanyi kazi, ila misuli inasaidia kufanya kazi. Kwa ninapotoka kufuga mbuzi, mbuzi wale hawaendelei kwa sababu ninatembea na mabavu na misuli, hapana. Wanaendelea kwa sababu ya nguvu ya kiroho ninayopossess mimi, ambayo ile nguvu actually ni mimi mwenyewe. Nataka kufungua siri fulani hapa. Tunakubali kwamba sisi wote ni wa kiroho. We are spiritual being.
Amen.
Lakini nataka ujue kwamba you are energy. Wewe sasa Kiswahili sijui itakaa namna gani, lakini ielewe hivyo kwamba wewe ni nguvu. Halo?
Amen.
Kule nyuma tunaenda pamoja? Wewe ni nguvu. You are a spiritual being, you are energy being. Ndio maana ukifa wewe hatuoni kinachotokea, lakini kuna kitu kinaondoka kwako.
Amen.
That energy. Ambayo ile energy ndio sehemu ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninapofanya chochote, nikiweza kukifanya na sehemu yangu ya ile mimi mwenyewe, hicho kitu kina prosper kwa sababu ya nguvu ya kwangu.
Amen.
Kwa hiyo ninapotaka kukuibia, wanasemaga wanaibia nyota, sio wanafanya nini? Anachokiiba ni nguvu yako. Kwa lugha nyingine anakuiba wewe. Si ndio watu wanatoana misukule, si ndio? Kwa hiyo Habili kwa nguvu yake akafuga mifugo, na ile mifugo ilipozaliana, sio kwa sababu imezaliana, no, ni kwa sababu ya uwezesho uliotoka ndani yake. Kwa hiyo kwa lugha rahisi ni kwamba kile kilichozaliwa ni sehemu ya yeye, kwa sababu ni nguvu yake imezalisha. Oh. Kina mzee Sishe kule CRDB wana msemo wao, wanasema ulipo tupo. Mara nyingine inabidi uwe msemo wako kwamba mahali popote ilipo hela yako upo.
Amen.
Mahali kokote iliko investment yako upo. Yaani lazima uwepo.
Amen.
Lazima uwepo. Na hauwepo kwa sababu uko physically, no, nguvu yako iwepo. Yaani natamani kitu iingie kwa sababu italeta revolution kabisa kwenye maisha yako. Yaani inabadilisha everything. Utaanza kufanya kazi sio kama mwanadamu. Utaanza kufanya kazi kama mmoja wa miungu.
Ngoja niwaelezeni, mwaka huu tuna safari yetu ambayo we want to invest more kwenye spiritual issues, kwa sababu tumejua kwamba sisi ni wa kiroho. Kwa hiyo kama ni wa kiroho, Sara, hatuwezi kukomaa kufanya mambo kimwili. Sio kama unanielewa vizuri. Hatuwezi tukakomaa kufanya mambo kimwili kwa sababu hatutatoboa. Kwa nini? Kwa sababu sisi ni wa kiroho. Alafu tukawaacha wengine wakafanya mambo yao kiroho. Alafu tunakaa walokole tunapiga makelele, sasa hawa mafrimasoni, hawa wana nani, wana kamkono kazeruzeru, hawa wanatambika, naonaga wanamwaga maji pale nje kila siku asubuhi, ndio maana biashara zao zinaita. Mimi swali langu, aliyekunyima na wewe usimwage maji nani? Aliyekunyima na wewe usimwage maji ni nani? Hawa watu wana practice spirituality,
Yes.
spirit ritual,
Yes.
kwa elimu walionayo ambayo kwa namna moja fulani ni kivuli cha elimu sahihi ambayo wana wa Mungu mnapaswa kuwa nayo.
Amen.
Kwa kama unaenda kazini tu, sisemi tuingie kwenye ule ulokole wa kihunihuni ule, unafika kazini unaanza kukamata sijui kiti cha bosi, unakinenea, unakifanya nini? No, sisi tuko zaidi ya hapo.
Yes.
Yaani tuko zaidi ya hapo. Mungu akiwa mbinguni neno lake linatu affect ulimwenguni, si ndio?
Ndio. Amen.
Na neno langu mimi linaweza lika affect huko ninakoelekea kabla sijafika kwa neno langu.
Amen. Amen.
Lakini lazima niwe ninajua kwamba mimi ni kiumbe wa namna gani. Na hapo ndio maana unagundua hatuwezi tukatenga spirit na rituals.
Amen.
Ndio maana utaanza kunielewa kwa nini katika jamii hii ya Agano la Jipya bado lazima tutazungumza kuhusu issue ya sadaka.
Yes.
Kwa sababu ni ritual. Wanaoelewa wametumia aidha kwa kumanipulate ama kwa kufanya nini, lakini wametumia same principle na zimewazalia matunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika wakati ambao hatutafanya biashara Kiswahili tu, tutafanya biashara na nguvu zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Muda umefika ambako vijana tunatakiwa kuanza kuexercise nguvu zilizoko ndani yetu. Unajua ni kwa sababu gani? Kwa sababu ile nguvu ndio wewe.
Amen.
Habili alipoleta, alileta sehemu ya nguvu zake. Ndio maana ya sadaka ni kwa sababu inaniwakilisha mimi. Nimekwenda kufanya kazi, wamenilipa fedha. Kwa nguvu zangu watu hawa nimewafanyia kazi, wamepata majibu ya maswali yao kwa nguvu yangu mimi. Kwa sababu hiyo walichonilipa ni nguvu yangu. Na ndio maana ndugu zangu, usiache hela yako sehemu yoyote. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile ya kumwachia Mungu naomba tuiache kidogo. Ile ya kumwachia Mungu achana nayo. Mungu hana mpango wa kuja kukugombelezea. Ukifanya kazi ya halali, hela ni haki yako, kwa sababu ulichokizalisha ni nguvu zako.
Amen.
Namwachia Mungu, mwachia Mungu. Na Mungu naye anakuangalia sasa, unaniachia mimi nifanyie nini? Au labda hizo unazoachaga huko mnamwachia Mungu, ndio wale wengine wanapataga miracle money. Inawezekana nize mnaachaga mnamwachia Mungu. Kwa sababu it is part of you. Kwa hiyo giving katika kipindi cha agano letu, yes, ninaweza nikatoa hela ikawa sadaka. Halo? Hey, sasa mbona hapo kama kuna mtu? Ninaweza nikatoa hela ikawa sadaka kwa sababu ina represent hiyo hela ni kitu nimezalisha mimi, ina represent nguvu yangu mimi. Kwa hiyo ninapoitoa nimetoa sehemu ya nguvu yangu. Leta sijui nini, lete hiki, lete hiki, pasipo kujua kwamba kile unachokitoa kina kurepresent wewe, kina represent energy, nguvu yako. Kama umekizalisha wewe, kina represent energy. Na ndio maana mara nyingine nyinyi hamjawahi kuelewa wale watu wanaosema sijui namdai Mungu unaenda kufanya hiki, wanakuwa na mifumo yao fulani hivi ambayo hatuielewi, na hata mimi sielewi, hata sikubaliani nayo, lakini nahisi kuna kitu wanakifahamu kwamba wametanguliza energy zao sehemu fulani wakiwa na expectation.
Kwamba ulisema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, na mimi nguvu zangu nimeziweka kwenye ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ninachokifanya, sehemu ya 10 ya vyote Bwana utakavyonibariki ninaweka kwenye hii, kwa sababu vinaniwakilisha.
Amen.
Hiyo ndio nguvu yangu, hiyo ndio mimi. Ile itoeni miili yenu kuwa sadaka, mimi nimeuchukua ule mwili nimeupeleka CRDB.
Amen.
Kule CRDB wameutumia, lakini nilichozalisha kwa nguvu ile, sehemu ya mwili wangu ni hii hapa.
Amen.
Ni elimu ambayo inaonekana kama ya kimazingaumbwe, lakini nataka nikuambie katika Kristo Yesu haya mambo ni kweli. Sirudishi fungu la 10 kwa mujibu wa sheria ya Torati. Na hiyo 10 nimeisema kama asilimia. Inaweza kuwa 17, inaweza kuwa 13, inaweza kuwa 2, inaweza kuwa 3. Nazungumza uwakilishi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio katoka hapa ukasema sasa naona kama tulikuwa tumeshatoka kabisa, mbona kama tumerudi tena? Ngoja nikwambie kuna mahali mimi, ngoja nielezeni, Mungu ameniambia hiki kitu. Kuna mahali ambapo wana wa Mungu tumestuck kwa sababu ya issue ya principles. Kwa tunachokijifunza tangu mwaka jana mwishoni ni kanuni tu za kimungu, hazibadilishi sadaka ya Yesu. Na huku mbele mtakuja kuiona vizuri sadaka ya Yesu na mtayaelewa haya ninayozungumza hapa sasa hivi. Lakini kuna tofauti kati ya sadaka ya Yesu na sadaka unaotoa wewe. Halo?
Amen.
Kwa ajili ya kile Yesu alifanya, hakuna sadaka yoyote ambayo wewe unapaswa kutoa. Kwa sababu sadaka yake ni mwisho, imetosha. Lakini ninapotaka kufanya pamoja na Bwana wakati ambapo sipo, nguvu yangu inaweza ikawa pamoja na Bwana pale ambapo Bwana anafanya kazi. Halo?
Amen.
Watu wa Mungu tuko pamoja?
Ndio.
Nahisi kama niishie tu hapo manake nimeshaleta trouble ya kutosha hapa. Habili alitoa kwa imani.
Yes.
Naomba nimalizie hapo. Unaweza ukasimama ili tumshukuru Mungu pamoja. Simama pale ulipo tu kwa nguvu zako. Habili alitoa kwa imani. Imani huja kwa kusikia. Kusikia neno la Mungu. Sharabatakaya. Nalo lisema ni neno la Mungu.
Amen.
Kwa neno imani inakuja ndani ya mtu. Kwa maneno mengine, uhakika, ile kujua kwa hakika inakuja ndani ya mtu. Na huyu mtu anayefanya kwa sababu ya kujua anachokifanya, amefanya kwa imani. Na kama anafanya kwa imani, Bwana anakitakabali.
Amen.
Kwa sababu lolote unalolifanya, kama ukufanya kwa imani, hata kula usipokula kwa imani umetenda dhambi. Tumetoa sadaka sana, lakini pengine tulikuwa tuna misunderstanding. Tumeanza kujifunza kuna covering, tumeanza kujifunza kuna representations. Hizi nazungumzia sadaka zilizopita hapo, zilizokuwepo. Lakini tunaanza kuona mahusiano yetu na haya mambo. Tunaanza kuona mahusiano yetu na haya mambo. Lakini kumbe sadaka haitolewi kama ni sadaka. Michango leteni, lakini kama ni sadaka, it has to represent you. Lazima ikuwakilishe wewe. Jamani, naomba tusiconfuse. Haikuwakilishi kuwa mwenye haki. Haikufanyi kuwa mwenye haki. Hapana. Kwa sababu wewe ni mwenye haki kwa sababu ya sadaka ya Yesu. Nitakuja kuiongea mbele vizuri hiyo.
Amen.
Haiko huko. Ila ninapofanya jambo kwa imani, kile nilichofanya ni sawasawa na mimi kuwepo pale.
Amen.
Kwa hiyo ninaweza nisiende Mbinga na Pastor Dennis, lakini hela yangu kwa sababu ni nguvu yangu ikawa imeenda pamoja na yeye, ni mimi nimekwenda pamoja na yeye.
Amen.
Ninaweza nisiwe nimesimama kwenye jukwaa kuhubiri, lakini kwa sababu ya nguvu yangu nitaiweka kwenye majukwaa, itahubiri wakati mimi niko kwenye mashamba ninalima, lakini nitakuwa nimehubiri Injili kwa sababu sadaka yangu inaniwakilisha.
Amen. Amen.
Inawakilisha nguvu. Na wanaojua hizi siri, I want to tell you this, wala usidharau hata kidogo.
Kwa sababu tukikaa wewe ukatoa na mimi nikatoa, lakini wewe umetoa kwa sababu unadhani kwamba tumeweka utaratibu wa kutoa sadaka. Impact ya kile ulichofanya ni tofauti na impact ya mimi ambaye nimefanya nikiwa ninajua. Kwa sababu sikuja hapa mfukoni naanza kujisearch sadaka. Nilitoka nyumbani nikiwa ninasema kwamba oh, leo ni Jumatatu, Bwana ukinisaidia kwenye hili wiki, kama alivyosema Yakobo kwamba Bwana ukinisaidia nikaenda salama, ukanipa chakula nikala, ukanilinda kule nikafanikiwa kwenye nchi ninayoiendea, Bwana nitakaporudi nitakutolea sehemu ya 10.
Yes.
Huyu Yakobo alizungumza kutokana na kilichokuwa ndani yake. Sisemi kwamba leo nianze kuzungumza kwamba Bwana nitakutolea sehemu ya 10, lakini ninaweza nikasema ya kwamba Bwana, wiki ninayoianza ukinilinda kwenye wiki hii, ukanifanikisha kwenye wiki hii, nitakapofika Jumapili kwenye madhabahu yako nitatoa sadaka, nitawakilisha nguvu yangu, nitajiwakilisha mwenyewe kwa wiki nzima ambayo umejitoa.
Yes.
Kwa hiyo ninakuja Jumapili sio na sadaka ambayo nimeitafutizia asubuhi, ninakuja na kitu ambacho nimekipanga. Huyu afanyaye namna hii amefanya kwa imani.
Yes.
Na nataka nikuambie katika Kristo Yesu ndipo utaanza kuona impact ya sadaka. Ndugu zangu, nisipowaambia maneno haya, nisipowaambia kweli hii, tukaendelea kuconfuse mambo yanavyoconfusika huku ndani, tutabaki wenyewe sisi ndio tuko confused. Kumbuka ninaendelea, nitazungumza wiki zijazo. Hiyo sadaka ya Yesu utaisikia vizuri sana, ipo na iko vizuri sana, ina maeneo yake, lakini sitaki wewe ubaki nyuma kwenye understanding, kwa sababu Habili hakukubaliwa kwa sababu tu mbuzi walikuwa wanono, alikubaliwa kwa sababu alitoa kwa imani, kwa sababu yeye alikuwa ndio ile sadaka na yeye ndio aliyewakilishwa mbele za Mungu. Ibrahimu anahesabiwa haki wakati anakwenda kumtoa mwanaye Isaka, sio kwa sababu alimchinja mwanaye Isaka, lakini alikuwa willing kutoa Isaka. Mungu akaona ndani yake. Kwa maneno mengine, sadaka sio kile unaweka kwenye kikapu, sadaka ni kile ulichoandaa moyoni mwako.
Amen.
Inawezekana kwenye kikapu amount inayoingia huko isiwe ya kushawishi sana, lakini moyo wako hiyo amount imeshawishi, kwa sababu ndiyo sehemu Bwana ametaka kwako.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi ninabadilika. Mwambie jirani yako, mimi ninabadilika.
Mimi ninabadilika.
Kila ninapojua si neno linakuja, Biblia inasemaje? Kutuweka kuwa huru, si ndio?
Ndio.
Listen. Kuna tofauti ya mtu anayetoa kwa imani na mtu anayetoa ili biashara yake isiliwe na madumadu na palale. Wanasema sadaka inaleta ulinzi, si ndio?
Ndio.
Lakini mimi nafikiri hiyo ni cheap translation. Ni maelezo hafifu sana. Kwa sababu maelezo haya hafifu hayaupati moyo wa mtu, ila yanapata vitu vya mtu.
Yes.
Nikikufundisha hivyo utaleta sadaka, kanisa tutakuwa na hela. Lakini moyo hapana. Nataka ufanye kwa imani.
Amen.
Nataka ufanye kwa imani.
Amen.
Unajua imani ni nini? Imani ni kujua tu kwamba Bwana, wewe ndio uliyefanya haya. Bwana, wewe ndio uliyenifanyia haya.
Yes.
Na kwa sababu Bwana umenifanyia haya, ninatoa kwa sababu Bwana umenifanyia haya. Naomba worship team tafadhali. Kuna wimbo mmoja hivi mliimba pale, sio kama nitaukumbuka. Kuna wimbo mmoja mliimba worship team. Naomba chap chap kimbia mara moja. Huku ni vijana wenye nguvu, asanteni sana. Asanteni. Mliimba wimbo, wakati mnakuja muendelee kutafakari ni wimbo gani. Kama Danieli aliweza kujua ile ndoto, nyinyi haiwashindi kujua mliimba wimbo gani. Kuna wimbo mliimba ambao nataka tuuimbe. Mara nyingine kuna mambo unayaangalia ambayo Bwana ameyafanya, yanakupa definition ya kesho yako. Na kuna kitu nimeongea na kimepishana na wewe.
Kuna mambo Mungu anafanya ambayo nikiangalia yananipa definition ya kesho, na ndiyo yanaonipa uhakika wa kutokujisumbua kwa neno lolote, kwa sababu ninajua kwa hakika ikiwa Bwana amefanya haya, basi mambo yangu ni salama. Nikwambie siri, inawezekana mambo hayo hayakuyafanya kwako, lakini ameyafanya kwa mtu, na ukajua kwa hakika kwamba Bwana amefanya. Inanipa hakika ya kesho, na kwa sababu hiyo sijisumbui kwa neno lolote. Tutazifahamu siri za Bwana na tutaziishi siri za Bwana. Maisha yetu yatakuwa tofauti sana tutakapoanza kuishi spiritual. Hapo sijapaongea sana. Sijapaongea sana, nikija tena tutapaongea sana. Nataka niwaambieni jamani, oh, kuna sababu kwa nini alisema. Akawaambia hivi, unajua mtu aliyejazwa roho, mtu mwenye roho ni kama upepo, kwa sababu ajui anatoka wapi, haijulikani anatoka wapi wala anaenda wapi. Lakini listen, anasema unachokiona ni effect. Arabasakataya. Kuna kipindi kinakuja ambacho watu wataona madhara yako, wataona effect yako, sio watakuona wewe. Wakikuona wewe watakujungua, wakikuona wewe watasema nini, lakini kiko kipindi watu wata experience impact ya uwepo wako, kwa sababu wewe ni mtu wa rohoni. Hatutafeli wanapofeli watu wa mwilini, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni. Na mara nyingine hatutapita njia wanazopita watu wa mwilini, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni. Rasekapata. Oh, Mungu anataka mtu mmoja ambaye ameamua tu, yani oh, listen to me, hauwezi kuwa mtu wa kiroho alafu bado ukaonekana kama una akili timamu. Mara nyingine ndio maana Yesu anasema kwamba aamue kama watoto wadogo, kwa sababu watoto wadogo mifumo yao hainaga elimu, hainaga akili za kibinadamu, hainaga hata wisdom yetu tunayojua. Wanayo wisdom yao ambayo inaongozwa na kitu kimoja, freedom and freedom alone. Shararabasiakata. Bwana, tuko tayari kuziishi njia zako. Tuko tayari kuziishi njia zako. Sadaka zangu zitaenda pamoja na mimi, zitaniwakilisha mimi.
Amen. Yes.
Sadaka ya Yesu inakuwakilisha mbele za Mungu kabisa kabisa.
Amen.
Lakini kwenye ufalme wake wewe unapaswa kuwepo kama sadaka. Unapaswa kuwepo kama sadaka.
Umenionyesha wema wako,
Hebu naomba kila mmoja forget about chochote kinachoendelea, na nataka tu wakati huu ingia tu katika roho. Mwambie Mungu kwenye yale ambayo unajua
sitakuacha Yesu.
kwamba sintakuacha
Umenionyesha wema wako,
kwa sababu ya yale ulionionyesha. Mojawapo ni siri ambayo umenionyesha mchana wa leo.
sitakuacha,
Sintakuacha. Sintakuacha.
sitakuacha Yesu.
Ndio kwanza ninaanza safari na wewe.
Umenionyesha wema wako, umenionyesha wema wako Bwana, sitakuacha Yesu,
Nimeziona, nimeuona wema wake, lakini pia ninaziona siri zake.
sitakuacha Yesu. Umenionyesha wema, wema
Hebu paza sauti yako tu kwa ushindi kabisa na kwa unyenyekevu mbele za Mungu.
Bwana, sitakuacha Yesu,
Paza tu sauti yako kwa unyenyekevu kabisa mbele za Mungu.
sitakuacha Yesu.
Kama unao ujasiri asubuhi ya leo wa kumwahidi Mungu hili kwamba umenionyesha mambo yako, umenionyesha mema yako, umenionyesha siri zako,
Umenionyesha wema wako, umenionyesha wema wako, umenijulisha siri zako, sitakuacha Yesu.
sintakuacha. Na nataka ulifanye kwa imani ndani yako. Hebu present kama sadaka mbele za Bwana kwa imani.
Bwana, umenionyesha wema wako, umenijulisha siri zako Bwana, sitakuacha Yesu, Yeah.
Rabasakata.
Sitakuacha Yesu,
Shararerarabasia mataha.
umenionesha wema wako,
Teido brahanderebaya boseketa. Yes.
umenionyesha wema wako Bwana, sitakuacha, sitakuacha, sitakuacha.
Ah, mimi sitakuacha.
Bwana, umenionyesha wema wako, umenionyesha wema wako Bwana, sitakuacha,
Bwana asante. Ninakushukuru kwa haya ambayo umefanya. Nimeuona wema wako Bwana, japo kwa sehemu, lakini nimejua kwamba Bwana ni wewe.
sitakuacha Yesu, wewe umenionyesha wema wako, umenionyesha wema wako Bwana, sitakuacha.
Nimezisikia siri zako japo kwa sehemu, na nimejua kwamba Bwana ni wewe. Hakika sitakuacha. Kwa yale umefanya Bwana, sitakuacha. Kwa yale umetenda Bwana, sitakuacha. Wala sitakata tamaa tena kwa sababu ya yale ambayo nimeyaona.
Umenionyesha wema wako, umenionyesha wema Bwana, sitakuacha
Sitakata tamaa tena, wala sitaruhusu kuchoka ndani yangu. Sitaruhusu kuchoka ndani yangu kwa sababu ya wema wako ambao nimeuona, kwa sababu ya siri zako ambazo nimeziona.
sitakuacha Bwana, umenionyesha wema wako,
Ninajawa na nguvu ndani yangu. Sitakuacha, sitakuacha kwenye kazi yangu, sitakuacha kwenye biashara yangu, sitakuacha kwenye familia yangu, kwa sababu nimeuona wema wako.
wema wako, sitakuacha Bwana, sitakuacha Yesu, umenionyesha wema wako, umenionyesha pendo lako Bwana, sitakuacha,
Shararerarabasikabataya rebeshokotaya. Hebu endelea kuprofesai katika jina la Yesu. Sharararabasikataya brahade rebeshakotaya braha sininaya botekataya taika brahando sepata.
sitakuacha Yesu, Yesu.
Sitakuacha.
Bwana, umenionyesha wema wako, umenionyesha wema wako Bwana, sitakuacha,
Oh, kwa mema yako sitakuacha, kwa ukuu wako sitakuacha. Ah, for who you are, for who you are, for who you are. Ah, nina ujasiri, nina ujasiri kwa sababu ya yale ambayo unafanya.
sitakuacha, sita. Bwana, umenionyesha pendo lako, umenijulisha siri zako Bwana, umenifungua macho yangu,
Nina ujasiri kwa sababu ya yale nimeona. Nina ujasiri kwa sababu ya yale nimesikia. Nina ujasiri ndani yangu. Nina ujasiri wa kuamka tena. Nina ujasiri wa kuikabili kesho.
sitakuacha Yesu, Bwana, umenifungua macho yangu, umenifungua macho yangu Bwana, sitakuacha, sitakuacha, sitakuacha,
Nina ujasiri wa kuyakabili yaliyoko mbele yangu. Sitaogopa wala sitakuacha. Shararerarabakariabosita. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakushukuru. Aya, aya, aya. Hebu paza sauti yako kama unaamini.
sitakuacha,
Hebu paza sauti yako kama unaamini.
sitakuacha,
Pazia Bwana sauti yako kama unaamini. Yes.
sitakuacha,
Mwambie kutoka kwenye moyo kwamba kwa sababu ya haya niliyoyaona, kwa sababu ya haya niliyoyaona.
sitakuacha, Bwana, sitakuacha,
Wako wengine ni maono ambayo Bwana amekuonyesha. Uko mtu Bwana amekuonyesha maono, umeona hayo.
sitakuacha,
Ninakuambia katika jina la Bwana, kwa sababu ya hayo ambayo umeyaona, unayo sababu ya kusimama tena, unayo sababu ya kusimama tena, unayo sababu ya kuendelea mbele kwa sababu ya hayo ambayo umeyaona.
sitakuacha, sita. Hey, sitakuacha Yesu, Bwana, umenionyesha wema wako, umenionyesha pendo lako, umenifungua macho Yesu. Bwana, sitakuacha, sitakuacha. Bwana, umenionyesha wema wako, umenijulisha siri zako Bwana, sitakuacha,
Pande sakata shedebiko pata leikata ya brahandos. Inawezekana siku zinapita kama upepo mbele yako, lakini ninakutabiria katika jina la Bwana ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, hajakuacha.
sitakuacha, sitakuacha.
Huna sababu ya kumwacha kwa sababu hajakuacha, yuko pamoja na wewe.
Umenionyesha wema wako, umenionyesha wema wako Bwana, sitakuacha,
Sarararabashikita serererere bose shararerere madurabasiata parerere baya barababaseketa rabedebedebe shapata shederirarararabarara horerereramadorererabasatata.
sitakuacha, sita. Umenionyesha wema wako, umenionyesha wema wako Bwana, sitakuacha,
Ruhusu Roho Mtakatifu ndani yako hauishe nguvu mpya. Rararabasekata. Kuna nguvu mpya inakuja ndani yako.
sitakuacha, sita.
Ruhusu Roho Mtakatifu tu, ruhusu Roho Mtakatifu.
Bwana, umenionyesha wema wako, umenionyesha wema wako Bwana sitakuacha,
Shederiraba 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 shararerererimandararabakoribosa yederirororo Ruhusu Roho Mtakatifu, ruhusu Roho Mtakatifu. Shanarina madabasakata.
sitakuacha, sita.
Pesheke bashaka.
Bwana umenionyesha wema wako, umenijulisha siri zako.
Ayaya, Bwana anarejesha tena. Rebeni bokosetaya. Ruhusu, ruhusu, ruhusu Roho Mtakatifu. Shanarina maya barakata. Ruhusu Roho Mtakatifu.
Oh, sitakuacha, sita.
Endelea kumruhusu yama. Yama sakata. Irebaya boshepisa. Nekataya brahandes.
Umenionyesha wema wako, umenionyesha wema wako, sitakuacha, sita.
Nimejua siri zako kwamba mimi ni wa rohoni. Nimejua siri zako ya kwamba mimi ni wa rohoni. Ninatembea kwenye njia za kiroho kwa sababu ndivyo nilivyo. Nina activate nguvu yangu sasa.
Hey, sitakuacha ye.
Nina activate nguvu yangu sasa katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
Bwana umenionyesha wema wako, umenionyesha pendo lako.
I am bringing back my signature. I am bringing back my signature. I am bringing back my signature. I am bringing back my signature katika jina la Yesu Kristo.
Bwana sitakuacha,
Shararira mandera bakoria basa. Yede shopayata yesi kapata roba yande rebekata.
sitakuacha.
Bwana akurejeshe nafasi yako.
Umenionyesha neema, umenionyesha neema, sitakuacha,
Raba yeke sokata. Ye sabadaya sabadaya sabadaya. Ayayayaya. Yerabashene
sitakuacha, Bwana wangu umenionyesha siri zako, umeyafungua macho yangu.
kasata pakandaba. Yaneda sipata. Shararararaba.
Bwana sitakuacha,
Hey, sikia. Chochote ambacho kimeibiwa kwako
sitakuacha Yesu,
katika namna ya kiroho, chochote ambacho kimechukuliwa kwako kwa mazingira ya kiroho, asubuhi ya leo kinarejea kwa sababu ya elimu inayoingia ndani yako, kwa sababu you are taking control of your spiritual world.
sitakuacha Yesu, sitakuacha Yesu, sitakuacha Yesu,
Nataka uchukue control sasa ya ulimwengu wako wa roho.
sitakuacha Yesu,
Hakuna atakayeingia kwenye ulimwengu wako pasipo taarifa.
sitakuacha Yesu,
Hakuna atakayeingia kwenye ulimwengu wako pasipo ruhusa.
sikuachi Yesu,
Nataka uanze kuchukua sasa. Chukua mamlaka ya ulimwengu wako wa roho.
Bwana sitakuacha Yesu,
Chukua mamlaka ya ulimwengu wako wa roho katika mikono yako, katika mikono yako.
oh sitakuacha Yesu,
Kitakachotokea ni kile ulichoruhusu.
sitakuacha Yesu,
Kitakachotokea ni kile ulichoamua. Chochote ambacho hautaamua hakitatokea.
hey, sitakuacha Yesu,
Chochote ambacho hautaruhusu hakitatokea katika jina la Yesu Kristo.
hey, sitakuacha Yesu,
Rebakataya baseterebokosha. Anza kutabiri, tabiri katika jina la Yesu.
hey, sitakuacha Yesu,
Rabashakapeho sataya.
oh sitakuacha Yesu,
Tabiri katika jina la Yesu. Tabiri katika jina la Yesu. Ribayeno kosata.
hey, sitakuacha Yesu,
Ribayeno kosata. Miramanararabasheka.
oh sitakuacha Yesu,
Minarararabasikapataya. Porabaseketoyo brahandes. Sharariro pakataya.
sitakuacha Yesu,
Sharariro pekataya. Sharariro kapataya. Take control for your spiritual world.
oh sitakuacha Yesu,
Take control of your spirit. Take control of your spiritual world. Take control of your spiritual world.
oh Bwana sitakuacha Yesu,
Take control of your spiritual world. Take control of your spiritual world. Take control of your spiritual world. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, chukua himaya yako katika ulimwengu wa roho.
sitakuacha Yesu,
Chukua himaya yako katika ulimwengu wa roho.
sitakuacha Yesu,
Hakuna kitakachotendeka pasipo neno lako. Hakuna kitakachofanyika pasipo neno lako.
oh Bwana sita, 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 sita,
Ni kwa neno lako pekee. Kerabasakataya brahades. Sharararabaya bosa. Shararerebo kositaya.
sitakuacha ye, sitakuacha Yesu we, nguvu yangu ni wewe Bwana, sitakuacha Yesu we, hey, sitakuacha Yesu we, sitakuacha na kwa
Yenani maya. Sataya brohode bakasa. Take control, take control, take control of your spirit world. Take control of your spirit world. Sitakuacha. Mungu Baba, ninakushukuru. Baba yangu, ninakushukuru.
we
Asante Baba yangu. Asante Baba. Kwa haya umefanya, asante. Kwa yale utafanya Baba, asante. Unayotenda na utakayotenda Baba, asante. Ninakushukuru kwa sababu umenipa neema tena to take back the control of my spirit world. To take back control of my spirit world. Wewe umeniumba, wewe umetuumba, ukasema and have dominion, mkatawale na mkatawale vilivyoko katika ardhi na vilivyoko katika anga, katika ulimwengu wa roho.
wa milele wastahili iwe
Ninairejea milki yangu katika jina la Yesu. Unairejea milki yako sasa, kama unaamini, unairejea milki yako katika jina la Yesu Kristo. Kerabasabataya Brahane. Sharariraruseketa. Sante Bwana kwa elimu yako. Sante kwa sababu maneno haya ni uzima. Maneno haya ni uzima. Maneno haya ni Kristo. Ninakushukuru Baba. Sante kwa ajili ya maneno yako. Sante kwa ajili ya elimu yako. Kande rebedibo sabalata, yale ambayo hayajaonekana, hayajaonekana kwa macho ya wanadamu. Nirabaya basia. Bende riririboyo bosata. Moyo wangu unayashangilia haya. Rabadibo sianata. Shana niraya boro ya rabande ribosi ata. Nirara ye rabo shepikata. Ai aliko saprande rei sakata. Moyo wangu umejawa na shukrani kwa Mungu. Moyo wangu unayashangilia haya. Hayajaonekana kwa macho bado, lakini yametendeka katika roho. And I am taking control, full control of everything. Rabado sekataya. Aneni maya brahades. Latekaya brahades. Bwana, yale umenionyesha,
Oh, asante, sitakuwa
sintakuacha. Sintakuacha. Haijalishi namna ambavyo ulimwengu unatafsiri, lakini kwa sababu ya yale umenionyesha, sintakuacha.
umenionyesha nione,
Shaneni maya ladeka prado sata. Pasa rabababo shanima.
sitakuacha,
Peria mando rabasa.
sitakuacha Yesu, umenionyesha wema wako,
Shara
oh, umenifungua macho sitakuwa, sitakuwa, sitakuwa.
shara manda rabaya bosi. Timara baba baba sia mateka. Orabasia tei prohodos. Shanei tapraya prades. Lare bokosataya. Pradibo shetaya taprandes. Lataya prahande riboso piakataya. Teneninaya roko saita plade shidabo. Tei kapra ya selele mayo robokita. Rabadiando roboya bosiga. Tai makatai. Shederimaya brahandos. Tei kataprados. Limandora brahades. Tederibayo bokoseta. Yanonima. Yanonima sia brahates. Tameri boshataya prandes. Taya andororai kelabasata. Naika teprados. Shenedimaya brandos. Ninawainua watoto wako Bwana. Taya pranderi bose kataya. Peino kataya. Yes. Rabashepi andoro basia kataya. Teka prandori abadi dedebe ukosi ya mataya. Yes, ninamuinua Bwana ambaye moyo wake bado umechoka ndani yake. Sheri ando rabasia taya. Umenipa jukumu hili Bwana. Umenipa jukumu hili Bwana. Yes, aria manderere baya. Nafsi yako inuke sasa katika jina la Yesu. Shabariando robaketaya. Ulikuwa usikii katika roho, masikio yako yafunguke sasa katika jina la Yesu. You need that. Unahitaji hiyo, unahitaji hiyo. Parabasheketaya brandes. Shararebo sapraha. Kwa jina la Yesu Kristo. Yes, inuka sasa katika jina la Yesu. Inuka katika jina la Yesu Kristo. Yes. Kama unaamini, yaseme maneno haya kwa imani. Itoa sadaka hii kwa imani kwamba ninajitoa kwako. Yeah.
Ili unitumie Bwana.
Give myself away with all that I have.
I give myself, I give myself. Haya, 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 haya. Mimi sio mali yangu peke yangu. Mimi sio mali yangu peke yangu.
Myself away for you.
Mimi ni wa kwako Bwana. Mimi ni wa kwako.
I give
And I give myself away so you can use me.
my life is not my own.
Yeah. You can use me, you can use me.
I give myself away so you can use me.
Shararerebohosata. Use me, Lord. Use me, Lord. Yes. Yes. Asante Bwana kwa sababu ya siri hizi
My to you belong.
umenifungua Bwana. I will not and I will never hold anything for myself.
Myself, myself.
Sintashikilia chochote kwa ajili yangu mwenyewe, kwa sababu ya kila ulichonipa ni cha kwako, including myself.
My life is not my own. You I belong.
Kile Bwana amekupa ni Bwana amekupa. Wewe mwenyewe ni wa Bwana na vyote anavyovitoa ni vya kwake.
Life is not my own.
Sintashikilia chochote kwangu, sintashikilia chochote kwenye maisha yangu, lakini kila kitu ninatoa kwa yeye aliye mpaji wa vyote pamoja na maisha yangu, withholding nothing.
Life is not my myself. Oh, my life is not my own. Life is not my own.
Baba, ninakushukuru.
I belong.
Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu anayetusaidia, anayetusaidia, na hata asubuhi ya leo tumesaidiwa na yeye.
I give myself.
Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu atakayeendelea kufunua maneno haya ndani ya mioyo ya watoto wako, ndani ya wale wote wanaosikia maneno haya, na maneno haya yatakuwa uzima kwa kila anayesikia. Baba, ninakushukuru. Asante Mungu Mtakatifu, tunakurudishia heshima na utukufu kwa sababu unastahili peke yako. Piga makofi ya shangwe kwa Bwana.